Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Yes, hujambo na karibu katika matangazo moja kwa moja, matangazo mbashara kutokea hapa katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, ambako mwenyeji wa mchezo Dar es Salaam Young Africa anashuka dimbani kuweza kucheza mchezo dhidi ya ASAS Djibouti, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika msimu huu wa mwaka 2023-24.
Ndugu yangu, ni uwe radhi. Sasa hivi ni saa 9 usiku, ukiuliza mambo ya timu utayari wake tutakudanganya. Kwa hiyo hapa tuzungumzie shangwe la mashabiki, mwitikio wa safari ya watu waje bwana. Sawa.
Na ukitazama mchezo huu ni mchezo wa raundi ya pili.
Sisi bwana tunamshukuru kwanza sana sana Mwenyezi Mungu.
ASAS Djibouti aliweza kutumia uwanja huu wa Azam Complex mara baada ya kule nchini kwao kuwepo na machafuko, akaweza kutumia uwanja huu kama uwanja wake wa nyumbani.
Ile siku ambayo tulidhamiria kwenda kwa safari imefika na tumeamka salama. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana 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 mashabiki na wanachama Young Africans.
Leo hii Dar es Salaam Young Africa anakuwa katika uwanja nyumbani Azam Complex, akamkaribisha huyo huyo ASAS Djibouti katika mchezo ambao unachezwa majira haya saa 11 za jioni kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania.
Sasa hivi tukitazama saa ni saa 9 usiku, lakini wameitikia kwa wingi na wako tayari kwa safari ya kuelekea Kigali, Rwanda kuisupport timu yao. Wakati tunatangaza jana kwamba tutakutana saa 9, pia mimi nilikuwa na wasiwasi hawa watu watawahi kweli kweli muda huu, lakini watu wamewahi kweli kweli na wako tayari kwa safari ya kuelekea Kigali, Rwanda.
Katika mchezo uliopita Dar es Salaam Young Africa aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0, goli ambalo liliweza kufungwa na Stefan Aziz Ki na goli la pili likaja likafungwa na Kennedy Msonda.
Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa Young Africans nawapongeza sana wanachama hawa, na ninaamini hizi clip ambazo mmezishuti zitafika kwa wachezaji, zitafika kwa benchi la ufundi na wataona utayari ambao wako nao wanachama na mashabiki kwenda kuwasupport pale mbele inshallah.
Mpaka dakika 90 za kipinga cha mwamuzi zinapulizwa kuweza kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 basi imekwisha kufika tamati. Dar es Salaam Young Africa ilikuwa mbele kwa alama 3, lakini pia akaweza kuibuka na ushindi wa goli 2. Leo hii ndani ya dakika 90 nini ambacho kitaenda kutokea? Basi fuatana nami katika simulizi sauti ya dakika 90 kuweza kukuletea mbilinga miringa za matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam.
Tulikuwa tuna
Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari, kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe.
Ndio kuandika hii zawadi ya kuna jina atanong'oneza aliyeleta. Ni mjue kama yupo Tanzania, na sisi ni Tanzania, Tanzania kwa sasa zawadi na yeye anaenda kupiga.
Na ukitazama vikosi vya timu zote mbili tayari vimekwisha kuwasili katikati ya uwanja, na kinachosubiriwa sasa ni kile kipenga cha mwamuzi kuweza kupulizwa kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 ya kuweza kujua nani ambaye anaenda kuaga mashindano na nani ambaye anasonga katika hatua inayofuata katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Msemaji na waandishi kwenye vyakula mnaunga umoja. Tutakula wote ndugu yangu, tutakula wote enjoy. Korogo hata wivu nao kwa upo na wivu. Niambie. Bwana, sisi tulifunga hili zoezi siku ya jana, na kimsingi kwa ukubwa wa Young Africans, kwa mwamko ulivyokuwa safari, tulijua watu wangekuja wengi sana.
Tunaona katika uwanja huu hapa jana Azam FC akiwa katika uwanja wake nyumbani aliweza kuaga mashindano. Leo hii nani ambaye ataaga mashindano katika nafasi hii ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Kwa hiyo tusingeweza kuwa accommodate wanachama wote ambao walikuwa tayari. Kwa hiyo tukatenga muda tukazuia.
Na kwa haraka haraka nikutajie vikosi vya timu zote mbili.
Hapa ninapokuambia nimekutana na watu kama 6 pale ambao wao wananiambia bwana, hela yetu hii hapa, passport hii hapa, tafutie gari tuende.
Kabla ya kuweza kutaja vikosi, ukitazama uwanja huu wa Azam Complex, mashabiki wengi wameweza kujitokeza, lakini pia wameweza kujaza uwanja huu wa Azam Complex wakiwa wamevalia jezi za njano na jezi nyeusi, pasipo kusahau jezi ya kijani.
Kwa sababu ya utaratibu tulikuwa tumeufanya umeshafungwa. Kwa hiyo tunaomba hawa ambao wamepata nafasi wakasafirishe kwenda kuitumikia timu yetu Rwanda.
Mara nyingi ulikuwa kila ukiendesha kitu chochote kimekuwa kikikubalika kwa wananchi.
Lakini pia mashabiki wengi wameweza kuchomekea kama ambavyo walikuja na kauli mbiu katika mechi hii wanasema ni Max Day, mchezaji ambaye wanamuita
ALLY Kamwe, zungumza kidogo nini ambacho unajivunia kwa mashabiki hao wa Young Africans? Kila jambo ukigusa tu linakubali.
Wala sio kwa sababu ya ujanja wangu.
mwalimu wa nidhamu akiwa na